Shalom shalom, assalamu alaikum wanangu, watu wa Mungu. Kwa mazoezi bwana, tuko ziwani. Mnaona hali ya ziwa, hali ya ziwa imetulia vizuri wanangu. Tuko kwenye vita, tuko kwenye vita vikubwa sana katika ulimwengu wa roho. Kuna vita vikubwa sana baina ya nuru na giza kuigombea Tanzania. Kuna vita vikubwa sana viko vinaendelea kati ya nuru na giza, kati ya Israeli na Gogu. Nani atawale hapa Tanzania? Wakati wa Magufuli, Magufuli alishindwa kunisikiliza, alishindwa kumsikiliza mjumbe wa Mwenyezi Mungu. Ilibidi afe, ilibidi afe kwa sababu alipelekewa ujumbe sana, pelekea maujumbe mengi sana. Ilibidi afe kwa sababu nilimwambia mpango wa Mungu juu ya Tanzania, yeye akiwa kiongozi akadharau ule yale maneno ambayo mtumishi wa Mungu nilikuwa nikisema. Samia ni mwanamke, hawezi kufa, hawezi kufa. Na siku zote mwanamke ni wanaume wanamgombania, yaani kiongozi wa mwanamke ni mwanaume. Kwa hiyo Samia amewekwa pale mwanamke atawale ili wanaume tupambane kuitawala hii nchi. Atakayemshika Samia ndiye ametawala hii nchi, either Israel au Gogu. Kwa hiyo mambo mbalimbali yanatokea Tanzania, mapigo ya ghafla pa. Juzi ilitokea mafuriko makubwa sana, mara huko Hanang, mara nini, ni vita viko. Kwa hiyo shetani akipata nafasi, yeye anapigaje maandamano? Anaweza kusababisha maandamano, watu wakaingia, damu zikamwagika. Hapo ana nguvu sana. Akiwa na nguvu kidogo, ndiye anasababisha natural disaster, majanga ya asili. Akiwa pia na nguvu ndogo, analeta milipuko ya maradhi, kipindupindu, red eyes, corona. Hivi vitu vyote tuko tunapambana navyo, tuko tunapambana navyo sana visitokee mpaka serikali ya Mungu iweze kupatikana hapa Tanzania. Unachotakiwa kufanya we nini kwa sasa hizi? Unachotakiwa kufanya nini? Nisikilize mimi baba yako Nabii Eliya, unitii na ninachokufundisha ukifanyie kazi. Jambo la pili, ili haya ikitokea vita imekuwa ngumu, tumezidiwa, akafanya jambo kubwa huko, maafa yakatokea, kinachohitajika wewe ili uwe salama, hakikisha kila siku unakaa mbali na dhambi, hasa ya zinaa. Acheni zinaa, acha dhambi ya zinaa. Jambo la tatu, toa sadaka sana. Hiki ni kipindi cha kutoa sadaka ili uwe salama na maaya. Mwaka huu ni mwaka mbaya sana. Toa sadaka, tumieni sadaka zenu kwa ajili ya usalama wako. Mungu atakutunza kwa sababu ya wewe kumtolea Mungu sadaka. Watu wana wa Israeli walimtolea Mungu sadaka wakati Musa anaenda kupambana na Farao, ili waweze kutolewa pale Misri. Farao akawa anakataa. Yale mapigo yalivyokuwa akipigwa yalikuwa yanapita kwao kwa sababu walifanya sadaka, walifuata maelekezo ya Musa. Maelekezo yangu mimi saizi, yaani unaweza ukashangaa na kesho ukatokea vurugu kubwa za maandamano, au ukatokea mlipuko mkubwa sana wa maradhi, au ukatokea scarcity, uhaba wa chakula, au ikatokea mafuriko, majanga, mara matetemeko kubwa likatokea. Yaani usishangae any time haya mambo yanaweza yakatokea Tanzania au yataendelea kutokea kwa viwango vikubwa. It depends na nguvu ilivyo katika ulimwengu wa roho. Nabii Eliya na Ibilisi tuko vitani. Sasa wewe unachohitajika ni kuwa salama kwa kunisikiliza mimi, kwa kuacha dhambi na kwa kutoa sana sadaka. Mungu awabariki sana. Niko kwenye mazoezi asubuhi asubuhi, fanya jogging. Mazoezi ni muhimu, fanya za mazoezi watu wa Mungu, mazoezi ni muhimu sana. Nikaona niwape haka ka ujumbe. Amen.